Bana, hao ni baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wao wamejitokeza hapa siku ya leo kuhakikisha wanatoa sapoti kuelekea kwa timu yao ambayo leo ni kilele cha wiki ya mwananchi, lakini pia watacheza mchezo dhidi ya Red Arrows, mabingwa wa ligi kuu ya Zambia, lakini bila kusahau ndio mabingwa wa kombe la Kagame. Mzee vipi?
Ah, fresh bro.
Hii style inaitwaje?
Da, bwana hii style mwanangu. Yaani sijui niseme nini yani.
Anasema chochote, wewe sema chochote. Style inaitwaje?
Ah, hii style hii bwana
Au ubaya ubwela.
kama wao walisema ubaya.
Ubaya ubwela ni?
Ah, I say. Yaani hii zaidi ya ubaya ubwela.
Sasa hii inaitwaje?
Hii style ya Afrika inaitwa achumbile nungu cha kumamena kasoro jiwe na chuma, yani ambacho Mungu anakiumba ni tunakitafuna kasoro jiwe na chuma.
Emrudia vile ulivyoongea kwa hiyo lugha hiyo.
Akiumbayo nungu cha kumamena kasoro jiwe na chuma.
Yaani kwa tafsiri yake sasa kwa Kiswahili.
Yaani kwamba alichokiumba Mungu si chote tunakitafuna kasoro jiwe na chuma. Mbona si Yanga mziki ni ule ule. Wakiweka ugoko si tunakata, wakiweka shingo si tunabomoa. Ila umetokea sehemu moja tu mpaka leo tumejichola kwa gharama hivyo mwanangu hatujaingia. Kadi zimeisha.
Kwa hiyo hapa mlipo matokeo tayari mna mkononi.
Ah, kabisa bro.
Ngapi?
Uhakika.
Ngapi?
Uhakika.
Ngapi?
Yaani chini ya goli 3 4.
Mmoja kati ya wachezaji ambao unaamini watafunga goli siku ya leo. Siku ya leo ni kina nani?
Da, mwanangu huyu hapa. Huyu hapa.
Azizi.
Ah, huyu lazima, hiyo lazima.
Mmoja kati ya wachezaji ambao watafunga goli.
Yaani huyu lazima tupie. Hana baya.
Mchezaji mwingine?
Huyu hapa.
Jana ulimwona mnyama Simba akifanya mambo yake, lakini kiungo Debora Fernandes akifanya mambo yake.
Ah, sio Debla.
Debra.
Ah, sio Debla.
Nani sasa?
Huyu anaitwa Debola bwana. Debla ni nini? Yule anaitwa Debola bro. Sio Debla.
Debora Fernandes.
Anaitwa Debola.
Au kitu kingine watu walikuwa hawataki kujua.
Yule
Sisi tumekuja kwenye hii sherehe yetu. Jana kulikuwa na send off. Leo ndo harusi kamili. Watu wazima tumekuja kwenye harusi.
Tiketi tayari mnazo?
Yaani hapa tunapokuambia tiketi ni mzozo ni kwamba wanatuambia tukate katika mfumo wa sasa tatizo
Kielektroniki.
Nakataa network inazungua.
bado inakataa, network inatusumbua.
Mara
Au yaani hapa babangu inabidi ifika kipindi waturuhusu getini, kama mzigo tutotoe, mzigo si tupite.
Sasa itakuwaje?
Pita.
Huo ni aibu, watoto tumekaa hapa tu.
Kwa hiyo leo hamna full house leo.
Yaani mangu full house leo tukinyimwa hapa inabidi tuifanyie hapa hapa nje.
Da,
Lakini kwamba ni kwamba nakwambia blaza, huu mziki mnene. Au sisi hii sherehe ya leo hatuendi kumwangalia Chama wala Baleke blaza. Leo si mtu mkubwa ambao nataka nikwambie mwanangu ambao huwezi kumuelewa. Huyu hapa mwanangu, muonyeshe mwanangu Duke Mtumbadi. Huyu hapa mwanangu. Elewa hii kitu mwanangu. Yaani huyu ndo tunaenda kumwangalia leo.
hatari.
Huyu Chama nani wote sisi tumewazoea blaza. Sasa tunaenda kufanya kitu kimoja kizuri. Hicho ni kwamba viongozi wa Yanga wajue kwamba mashabiki tunaumia tunapokosa kadi kwa wakati, vitu kama hivi kuingia humu ndani. Kama ni mfumo wa elektroniki, basi watufanyie mambo ambayo viende kwa wakati. Mpaka unaenda unatafuta kadi uende ulipie, bado network inasumbua na kwa sio mchongo.
Yeah. Yeah.
Usione Yanga wote wako nje hapa, sio kwamba hawana mpunga, wamejipata na wamejipanga kuja kufanya jambo lao leo.
Ndio.
Sasa kwa nini hatuingii? Waturuhusu basi kwamba
Sasa itakuwaje?
hili jambo kwa waheshimiwa wapiga lungu hapa, kama vipi watufanye mpango, si tutoe pachei pale kati tupite.
Diallo leo vipi anaweza akafanya chochote?
Hawezi kufanya chochote mwanangu, mcheza kwao utunzwa, au ukiacha kutunzwa tunajua.
Umeangalia mechi ya jana mnyama alivyokuwa.
Kuna kitu kama hicho mwanangu, mpaka watu waende chooni kwanza kuambiana legezeni wakubwa tunaumbuka.
Ah. Brother, ile mechi kipindi cha pili kiliongewa ile.
Wanangu ni watafute saa ngapi?
Bwana, hii ngoma baada ya game tu tunaweza kutafuta mbayo kazi kwa kila kitu kiko sawa.
Yeah.
Hamna noma. Leo hii ni siku ama ndio kilele cha maadhimisho ya tamasha la wiki ya wananchi ambalo lilianza mapema wiki iliyopita, kwa maana ya kwamba zilifanyika hafla nyingi ikiwemo uchangiaji wa damu, lakini leo hii ndio kilele chenyewe. Wenyewe wamekusanyika hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso kwa ajili ya kuhakikisha wanatimiza dhima yao ya kwenda kushuhudia baadhi ya wachezaji wapya ambao wameongezwa katika dirisha hili kubwa la usajili. Lakini jioni hii ya leo watacheza mchezo dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya Zambia Red Arrows, lakini pia ni mabingwa wa kombe la Kagame. Wao wako hapa, hapa kwa ajili ya kuhakikisha wana iunga mkono timu yao kushuhudia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa katika msimu huu, lakini vile vile Yote hii ni kuhakikisha wanapata furaha yao. Wananchi wana wenyewe hawana jambo dogo, baada tu ya kuchekwa kwa zile kejeli kutoka kwa watani zao Simba Sports Club kwamba wao wakiitwa kwenye supu lakini wakiambiwa issue ya kukata tiketi wanakuwa wanaleta magumasha, lakini tunavyozungumza mpaka sasa tiketi ni sold out. Na hawa ni mashabiki ambao wamekusanyika hapa nje ya geti la Benjamin Mkapa Lupaso kuhakikisha wanashuhudia moja kwa moja tamasha lao ambalo limeandaliwa kwa muda mrefu kidogo, na hii ni moja kati ya matamasha makubwa sana ambayo yanafanyika hapa Tanzania kwa vilabu. Tutashuhudia kwamba Simba Sports wao jana walifanya maadhimisho ya tamasha la Simba Day ambapo tulishuhudia wachezaji wapya, huku moja kati ya wachezaji ambao walikonga nyoyo sana ni Debora Fernandes Mavambo ambaye alifunga goli tu mahala baada ya kuingia kipindi cha pili. Lakini leo hii wananchi wako na shughuli yao, na ikiwa ni maadhimisho, wenyewe wanakuambia wewe huogopi. Hawa ni baadhi tu ya mashabiki wa Yanga Africans.